Semeni amina kubwa. Lakini pia niwashukuru wote ambao mnatufuatilia kwenye YouTube, kwenye mtandao ya kijamii. Ninawaalika sasa kila mmoja awe tayari kufanya analoweza ili kufuatana pamoja nasi. Tumeendelea kubarikiwa sana na kwaya ya wageni na tumeendelea kuona watu wengi ambao wamezunguka kwenye viwanja hivi na mitaani hapa wakisikiliza sauti hizi kutoka kwenye maeneo ya hapa kwa Galula. Niwaalike kabisa kabisa moja kwa moja twende kwa somo letu la kaya na familia. Kipindi cha afya leo hakitakuwa hewani kwa sababu isiyozuilika. Lakini basi niwaalike leo twende tuguse mambo machache kuhusiana na familia. Kwa nini familia ni muhimu? Jana kama tunafuatilia mambo yetu vizuri, tulikuwa tukimsikia mwinjilisti Josephat Mpeka akigusa habari ya yule aliyekuwa akicheka akicheza na mke wake, nyumba yenye furaha. Na kwa sababu basi nyumba yenye furaha huwa Mungu anaingilia kati na anatenda kazi pamoja na nyumba yenye furaha. Nyumba ikiwa na furaha, watoto wakiwa na furaha, mama akiwa na furaha, baba akiwa na furaha, na jamii itakuwa na furaha. Haleluya! Lakini ikiwa hao wote watakosa amani na umoja, mambo machache ambayo tutakwenda kujifunza katika mchana wa leo na jioni ya leo yatakuwa yameathiri sehemu kubwa sana ya jamii iliyozunguka. Ndio maana napenda twende moja kwa moja kwenye kitabu chetu cha Waebrania sura ile ya 13 na haswa mstari ule wa 4. Najua bado vyombo havijakaa vizuri, vyombo bado havijakaa vizuri. Ninajua tu kuna kitu kinaendelea kurekebishwa kwa sababu hii mitambo ni ya pekee, kila mmoja anapaswa asikie jioni ya leo. Mstari ule wa 4 wa kitabu kile cha Waebrania, mstari ule wa 4, 13 mstari wa 4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Kwa nini anagusa habari ya ndoa? Kwa nini anagusa habari ya maisha? Kwa nini anagusa habari ya malazi, kwamba malazi yawe safi? Kwa nini anagusa habari ya mahali unapoishi? Kwa nini anagusa habari ya heshima, kwamba kama kuna kuheshimiana katika ndoa, kama kuna kuheshimiana kwa wazazi, anasema Mungu anasimama upande wako na yeye huwa anatenda. Na ikiwa Mungu anatenda, kama utaheshimu vizuri, anasema ndoa yenye heshima haitakuwa na wazinzi, ndoa yenye heshima haitakuwa na washerati, ndoa yenye heshima Mungu atatukuzwa. Semeni amina kubwa. Na ikiwa basi ina heshima, haiwezi tu kuwa na heshima ikiwa ndoa itakosa malazi. Kwa hiyo malazi ni sehemu moja nzuri sana. Malazi ni mahali ambapo panahifadhi familia. Kumbuka, malazi ndipo mahali watoto wanapopatikana. Maana bila malazi huyo mtoto atapatikana wapi? Unaweza ukasema kwa njia ya namna nyingine yoyote, lakini ni kweli kwenye malazi una kitanda kizuri kinakupa hamu ya kuwa na mke, hamu ya kuwa na mume. Pamoja na kwamba utasema ni kweli popote mtoto apatikana, lakini mtoto aliyepatikana mahali palipotulia kwenye kitanda kizuri na una raha, umekitandika kinaua zuri, I love you, kuna shuka imeandikwa vizuri, ukiangalia pale unaepo unasema hapa kuna tarajio la jambo fulani. Hata katoto kakiletwa kanatabasamu. Haleluya jamani, maana kenyewe kalipatikana kwenye muundo wa penzi, na kenyewe katoto kalienda kalipatikana mahali penye malazi safi. Tandika asubuhi. Kuna watu wana desturi wakiamka asubuhi hawatandiki vitanda vyao, hawaweki vizuri. Kwa hata ukirudi nyumbani mchana hutamani kuingia chumbani.
Maana uingia chumbani ukiangalia unaona kinyaa. Kuna watu ambao Mungu amewabariki na ni kweli wana watoto, lakini wakiwa na watoto wanashindwa kuweka yale mazingira. Unashangaa nguo zile mtoto amekojolea ameziacha hapo ndani. Ukiangalia kisiku imekaaje, pamekaa kaa ovyo. Kwa hiyo mume anapoingia halafu anaangalia kile kitanda na harufu ya mikojo, anakosa hamu ya kukaa karibu na wewe. Sasa utaanza kuniambia kwa nini sasa yeye asishiriki pamoja na mimi? Mke. Tutajifunza kuona namna ambavyo ni muhimu kuitunza hii familia, ni muhimu kuangalia malazi. Na ndio maana agusa habari ya malazi. Lakini malazi yakikaa vizuri, kama wewe mama na wewe ndiye unayefanya usafi nyumbani mara zote, nataka nikwambie baba atatamani kuja kuishi humo ndani. Lakini kama haujaweka malazi vizuri, tamaa itakayotokea hapo ni kwamba atakuja usiku wakati umezima taa, akiingia ili alale tu, maana huna hamu ya kuwa hapo ndani ya hicho kitanda. Yaani hiyo ndio shida. Sasa nini ambacho nataka kuambia? Biblia imesema hayo maneno kwamba ndoa iheshimiwe, tena isiheshimiwe na mtu mmoja. Watu wangapi jamani? Sijasikia watu wangapi? Wote waheshimu ndoa. Baba, heshimu ndoa yako. Mama, heshimu ndoa yako. Ninaposema heshimu ndoa yako, nina maana kwamba heshimu mume, heshimu mke wako, acha kumvunjia heshima namna yoyote anavyoishi. Nataka kuambie mke uliye naye ni mbaraka kwa Mungu. Semeni amina. Mume uliye naye ni mbaraka, maana Mungu aliyekupatia. Wapo wanawake hapa wanatamani kuolewa lakini hawajapata mume. Wako hapa wanatamani pengine wasikie lijanaume fulani lina nguruma humo ndani, lakini wewe haumpati. Wako wanaovizia angalau na mume hata wiki moja, kwamba yuko na mume wiki moja, lakini hata mwenyewe hampati. Na ndio maana wale wote wanaonyang'anywa waume zao ni wale wanaoshindwa kulea waume zao. Si ni kweli jamani? Na watu wengi, hivi nataka kuambia kwa nini hao watu wengi wananyang'anywa, waume wengi wanakwenda mahali, ni kwa sababu wale walioko nje, wale mabinti, wale akina mama wanatumia mbinu kubwa ya kuweza kuwapata hawa. Wanaangalia kwa yule mama nini kimekosekana, anaona aha, yule hamfulii nguo, akija oh, unanuka soksi, anasema ah. Na yule akija hata kama ananuka soksi anasema mpenzi, mimi naona kama hiyo marashi. Kwa nini? Anakutafutia mume wako aondoke. Utaibiwa kwa sababu tu umeshindwa kumlinda mume kwa namna hiyo. Utaibiwa tu kwa sababu umeshindwa kuweka mambo yako vizuri. Sasa ili usiibiwe, tengeneza mazingira ya ndoa, weka mambo yako yakae vizuri, na ukiyaweka vizuri, mpende mume, na ukimpenda mume naye atakupenda. Haleluya! Na baada ya kumpenda, fanya kitu cha ziada, mpikie vitu vizuri. Sasa unaweza kuniambia vitu vizuri nini? Ndizi za kukaanga tu, hata mikongo, hata mihogo ya kukaanga ni kitu kizuri. Mpikie kitu ambacho hata hajawahi kula, na hata kama amekula kibadilishe. Hivi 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 kweli, kama mama unaweza kupika vizuri ndizi za kawaida tu hizi hapa, hata unashindwa kuchukua hata ngano utengeneze uji mzito, uweke na mafuta, uje uingize ndizi yako pale, angalau iwe na ndizi na nini tia na ngano, hiyo inakushinda kubadilisha hiyo tu. Kwa hiyo wanaume huwa wanapenda vitu vidogo vidogo, wanapenda kudanganyika, na wanadanganyika kwa sababu hawafanyiwi hivyo nyumbani. Wewe kila siku unapika tu mchuzi si la namna gani, limekaa kaje hapo, hata amani huna. Na sikia nikwambie, maana muda wangu mfupi sana sasa hivi nakwenda kuhitimisha kipindi hiki kwa sababu ya muda wetu tunaosubiria wahubiri kuu, hotuba kuu ya jioni ya leo. Mama, unapokaa makini kulinda familia, unapokaa makini kuitunza familia, unapokaa makini kuwa msafi kwenye nyumba yako, unapokaa makini kujali familia yako, kuilisha vizuri, maana Biblia inasema iheshimiwe na watu wangapi? Wote wataiheshimu ikiwa nawe utaiheshimu ndoa yako. Haleluya! Na wewe mwenyewe utaheshimiwa ikiwa tayari umejiweka kwenye mazingira ya kujiheshimu. Lakini kama una mdomo, wapata nasema pupunde, mdomo, domo gubu, saa zote domo gubu, mume anatoka domo gubu, huna raha. Oh, kila akichelewa, hey, ulikuwa wapi? Hey, umechelewa. Oh, unachati na nani? Hey, ni akili pungufu.
Akiona unagubu anaishia zake, anakuja saa 6 wakati una usingizi ndipo analala. Saa 11 anadamka kwenye kunywa kahawa mtaani. Sio hamjawahi kukuta watu asubuhi saa 12 wanakunywa kahawa hapa? Anauliza. Jana anauliza, hamjawahi kuona? Yaani saa 12 kamili asubuhi alfajiri wanaume wamekaa kwenye vibanda wanakunywa kahawa. Kwa nini wanawahi kunywa kahawa? Nyumba zina moto zinawaka. Hakuna anayetaka kumalizia usingizi kitandani, maana mama anagubu. Hakuna kuheshimu mume, ana maneno mengi. Kwa hiyo anatoroka kitanda, anawahi kunywa kahawa, asije apunguze mawazo. Yaani anakunywa kahawa ndipo aende shamba. Hilo nalikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tulia ndani ya nyumba, tulia ndani ya ndoa yako, acha Yesu ainuliwe. Sema amina. Na akiinuliwa na wewe utainuliwa. Akiinuliwa familia yako itabarikiwa. Sema nimebarikiwa. Simsimame sasa tuombe. Yaani semeni tuombe. Yaani somo limeisha hivi. Nitakuja tena muda si mrefu, siku nyingine ya kesho kama leo. Mungu napate kuwabariki. Baba na Mungu wetu, asante sana kutupatia tena jioni ya leo. Tunapoelekea kwa kipindi kile cha hotuba ya jioni, ruhusu haya tuliyosema kidogo kidogo tu kwa ajili ya kaya na familia, kwa ajili ya familia zetu. Familia zetu zikabadilishwe, familia zetu zikabadilike, familia zetu zitembee pamoja na wewe, na utakaporudi familia hizi ziwe tayari kwa ajili ya uzima milele, katika jina lake Yesu Kristo, amina. Bwana na wabariki.